We Alex, mbona hujazifua hizi nguo? Nilikuambiaje we mpuuzi?
Mke wangu, nilikuwa jikoni namalizia kuosha vyombo ndio nije kufua hizi nguo.
Haya, kabla hujaanza kufua hizi nguo, nataka ukanipikie chai haraka, maana tayari nishaanza kuhisi njaa. Halafu hiyo chai upike tu ya kwangu.
Ah, baby, kwani mimi sinywi chai?
Haunywi kwa sababu haujamaliza kazi, na leo hautakula chochote bila kumaliza kazi. Kwa hiyo fanya haraka na uhakikishe huko chumbani umedeki vizuri.
Ah, baby, mimi sio roboti bwana. Yaani unataka nifanye kazi zote peke yangu alafu wewe ustarehe tu?
Alex, tafadhali usinikasirishe, nitakuwasha vibao sasa hivi. Naona umeanza kunisahau.
Basi mke wangu, mimi nilikuwa nakutania tu, usije ukaanzisha mambo ya vibao hapa, maana mimi sitaki kesi ya kupiga mwanamke.
Hebu toka hapa, nenda kanipikie chai.
Sawa mke wangu, usijali.
Na ukimaliza kupika chai uende sokoni ukanunue nazi ukune. Leo nataka wali wa nazi.
Sawa mke wangu. Hivi mimi ni mwanaume wa aina gani? Yaani naishi kwenye nyumba yangu kama vile mimi ndo nimeolewa? Haiwezekani. Yaani mimi Alex na ukaidi wangu wote naendeshwa na mwanamke. Inabidi niache unyonge. Lazima nimuonyeshe mimi ni nani. We cha usiku.
He, we mpuuzi, tangu lini ukaniita kwa ukali kiasi hicho? Umeanza kunizoea eh?
Kukuzoea? Mimi ni mume wako cha usiku. Kwa hiyo lazima uniheshimu kwa hiari au kwa lazima.
Na kama sitaki, kwanza nipo na wewe kwa sababu ya huruma tu. Kwa hiyo usije ukajaribu kunipandishia sauti yako hata siku moja, maana muda wowote naweza kwenda kwa mpenzi wangu.
Ah, kumbe. Sasa nasema kuanzia leo mimi sio mume wako. Na sitaki kukuona tena hapa kwangu. Nenda ukaishi huko kwa mpenzi wako.
Mimi mwenyewe nishachoka. Kwanza ni bora tuachane ili tuuze hii nyumba tugawane pesa zitakazopatikana nusu kwa nusu.
Pole sana cha usiku, kumbe ulikuwa hujui.
Nilikuwa sijui nini?
Hii nyumba ni ya urithi na mahakama ilitoa agizo kwamba hii nyumba haitakiwi kuuzwa kwa sababu ina mgogoro. Labda kama una nyumba nyingine ya kuuza unionyeshe tukaiuze ili tugawane hizo pesa zitakazopatikana.
Sasa hiyo nyumba nyingine ya kuuza mimi naitoa wapi?
Kama huna, naomba utoke uende kwa huyo mpenzi wako.
Tafadhali Alex, naomba unisamehe, mwenzio sina pa kwenda. Mimi nilikuwa nakutania tu, wala sina mpenzi mwingine zaidi yako mume wangu.
Kama unataka kuendelea kuishi hapa, unatakiwa ufanye kazi zote za ndani.
Kazi za ndani tena?
Hutaki?
Basi nataka.
Haya, hebu nenda kanipikie chai haraka.